Uarabuni. Huko kulikuwa Babeli. Mungu alisema ataimaliza na itaanzisha tena. Kwa nini Mungu aimalize? Hiyo tu Yeremia 51:11. Yeremia 51:11. Kwa nini Mungu amalize Babeli? Hebu sikia hiyo. Aliambia hawa hivi. 11 10 51:11.
Inueni hiyo mishale
Mungu akaambia hawa, inueni hiyo mishale,
na zishikeni ngao kwa nguvu.
zishikeni ngao kwa nguvu.
Bwana ameziamsha roho za wafalme wa Wamedi,
Bwana ameamsha roho za wafalme wa Wamedi na Waajemi,
kwa sababu shauri lake ni juu ya Babeli,
kwa sababu shauri lake ni juu ya Babeli, aiangamize.
auangamize. Maana ni kisasi cha Bwana, kisasi cha hekalu lake.
Maana ni kisasi cha Bwana, kisasi cha hekalu lake. Sikia, Babeli hii ilikuwa imeenda kushika watu wa Mungu mateka kule Israeli, ikawachukua mateka na ikachukua vyombo vya Mungu ikaleta Babeli, ikachukua vyombo vya Mungu vya Pasaka, ikachukua ikabomoa ukuta wa Yerusalemu, ikabomoa ukuta wa hekalu la Yerusalemu. Na walipobomoa ukuta wa hekalu la Yerusalemu, wakabeba vitu vilivyokuwa ndani, dhahabu, fedha, vitu nyingi. Hiyo 51:37, 51:37, hebu soma hapo, inasema nini?
Inasema hivi, na Babeli utakuwa magofu,
Eh, na Babeli itakuwa mangofu,
makao ya mbwa mwitu ajabu.
makao ya mbwa mwitu. We, kuna mahali umeshuka hapo juu, kuna mahali hapo juu, sijui ni 30 ngapi, 36, 30. Wewe unasoma 30 ngapi?
37.
37. Hebu soma hapo juu 30.
Inasema hivi, mashujaa wa Babeli wameacha kupigana, wanakaa katika ngome zao.
Eh, eh. Ehe. Teremuka kidogo, teremuka kidogo hapo chini, kuna mahali nataka hapo.
Kwa maana Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli.
Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo.
33.
Inasema
Kwa maana Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi, binti Babeli amekuwa kama sakafu ya kufikichia, sakafu ya kufikichia wakati wa kudanganywa kwake.
ehe, binti Babeli amekuwa kama sakafu. Endelea. Mhm.
Bado kitambo kidogo, na wakati wa mavuno utafika kwake.
Mm. Mm. Endelea.
Nebukadneza mfalme wa Babeli amenila, ameniseta,
Eh, eh. Ndio hiyo, amenila, ameniseta,
amenifanya kuwa chombo kitupu,
amenifanya kuwa chombo kitupu,
amenimeza kama joka,
amenimeza kama njoka,
ameijaza tumbo lake vitu vyangu vya
amejaza tumbo lake vitu vya Mungu. Endelea.
anasa, amenitupa.
Eh. Ehe.
Udhalimu niliyotendwa mimi na uliotendwa mwili wangu upate Babeli.
Eh. Endelea. Mm. Mhm.
Ndivyo itakavyosema yeye akae Sayuni na Yerusalemu, atasema, damu yangu na iwe juu yao wakao katika Ukaldayo.
Mm. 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 Babeli ilienda ikachukua vyombo vya Mungu ikalete Babeli na ikaua watu wa Mungu. Ndio unasikia damu yake ikae juu yangu, damu yake alimwaga damu za watu wa Mungu. Najua serikali nyingi zinapomwaga damu Mungu kasirika. Kumwaga damu, kama kuna vitu inachukiza Mungu ni umwagaji wa damu. Ndio maana Mithali 6:16 inasema kuna vitu saba Mungu anachukia, mojawapo ni kumwaga damu. Babeli ilimwaga damu ya watu wa Mungu, ilichukua watu wa Mungu mateka, ikaua wengine na ikabeba vyombo ikapeleka Babeli. Ndio maana Mungu anasema kizazi chake ni juu ya Babeli, walimwaga damu. Endelea.
Inasema hivi, basi Bwana asema hivi, tazama, nitakutetea nami nitatua kisasi kwa ajili yako.
Eh. Mm. Mm. Mungu anaambia Waisraeli nitawatetea. Endelea.
Nitaifanya chemichemi yake kuwa pakavu,
Mhm. Nitaifanya chemichemi yake kuwa pakavu
na Babeli utakuwa magofu,
na Babeli itakuwa mangofu, makao ya mbwa mwitu wachafu
makao ya mbwa mwitu ajabu, ana mazomeo pasipo mtu wa kukaa huko.
na mazomeo pasipo mtu wa kukaa huko.
Watanguruma huko pamoja na wana simba, watanguruma kama simba wachanga, wakiingiwa na ukali.
Ehe, ehe, ehe.
Nitawafanyizia karamu na yao
Mungu Akatabiri, nitawafanyizia karamu wakisherekea, nitawafanyizia karamu, alafu
nami nitawalevya
nami nitawalevya wapate kufurahi na kulala usingizi wa milele, wasiamke tena, Sikia sasa, Mungu akitumia Wamedi na Waajemi.
wapate kufurahi na kulala usingizi wa milele, wasiamke tena, asema Bwana.
Nimekuambia Babeli ilizungukwa na ukuta mkubwa. Mfalme wa mwisho kutawala Babeli aliitwa Belshaza. Belshaza akitawala Babeli, alipochukua usukani, akaita watu maamiri, watu wakubwa washerekee ushindi wake. Na katika karamu hiyo kulikuwa na pombe, na wakati alipokuwa akisherekea, ndio sasa Wamedi na Waajemi walienda kuingia. Nimekuambia ukuta ulikuwa umezunguka dunia, walikuwa nasema wako sawa, lakini sasa hawa wakaenda wakaingia katika mto Frati, wakangeuza mto na wakaingilia chini hapo, wakaenda wakakuta viongozi wamelewa, wamelewa kina Belshaza, wakaingia na usiku huo huo Belshaza akauawa. Na Belshaza alipouawa, ufalme huo sasa ukapatiwa Wamedi na Waajemi. Ndio maana wau Belshaza alipokuwa akisherekea, aliona kiganja kiliandika hapo juu kwa ukuta, kikaandika Mwanzo Danieli 5:25, kikaandika mene mene tekeli na peresi. Mfalme akaambiwa Belshaza, ufalme wako umetiwa katika mizani, ukaonekana wewe Belshaza umepungua, na ufalme wako sisome umepewa Wamedi na Waajemi.
Na maandiko yaliyoandikwa ni haya:
Wakisherekea wakinywa pombe,
mene mene,
mfalme Belshaza akaona hapa juu imeandikwa mene mene tekeli na peresi, na tafsiri ya maneno haya akaambiwa ni hii: mene,
tekeli na peresi. Na tafsiri ya maneno haya ni hii: mene, Mungu amehesabu ufalme wako na kuukomesha.
Mungu amehesabu ufalme wako wa Babeli na kuukomesha.
Tekeli, umepimwa katika mizani,
Tekeli, umepimwa katika mizani,
nawe umeonekana kuwa umepunguka.
nawe umeonekana kuwa umepunguka.
Peresi, ufalme wako
Peresi, ufalme wako wa Babeli umegawanyika,
umegawanyika, nao wamepewa Wamedi na Waajemi.
wamepewa Wamedi na Waajemi. Kwa hivyo huu ni ufalme wa Wamedi na Waajemi. Aliyemtafsiria maneno hayo alikuwa ni mtumishi wa Mungu Danieli. Na baada ya kutafsiri maneno hayo, Biblia inasema usiku huo huo mfalme akauawa Belshaza, na Dario akachukua usukani. Tusome hapo maliza.
31 inasema hivi, na Dario 30 inasema usiku huo huo Belshaza mfalme wa Wakaldayo akauawa,
Usiku huo huo Belshaza mfalme wa Kaldayo, mfalme wa Babeli akauawa.
na Dario Mmedi akaupokea ufalme.
Alafu na Dario Mmedi akachukua ufalme. Sasa Dario mfalme akachukua ufalme huu, ukaondolewa, tukaingia ufalme wa pili. Ufalme wa pili nao ulikuwa namna gani? Danieli 6 mstari wa kwanza tukiteremuka inasema hivi:
Ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali 120
basi Dario alipochukua usukani, Biblia inasema ilimpendeza kuweka maliwali juu ya utawala wake.
wawe juu ya ufalme wote, na juu yao akaweka wakubwa watatu,
Na juu ya ufalme wake akaweka wakubwa watatu,
na Danieli alikuwa mmoja wao,
na Danieli mtumishi wa Mungu, nabii wa Mungu, akawekwa kuwa mmoja wa wale watatu wakubwa. Endelea.
ili maliwali hawa watoe hesabu kwao,
Ili maliwali wao wanatolea mfalme hesabu, asipate nini?
mfalme asipate hasara.
Mfalme asipate hasara. Yaani baada ya Danieli kuondolewa katika ufalme huu, ufalme huu kuisha, aliungana na ufalme huu wa pili. Na Biblia inasema alikuwa mkubwa sana, na Dario alipendezwa na yeye, akamweka watatu. Nabii wa Mungu akaingia katika utawala huu. Alafu ikawa namna gani? Teremuka.
Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali,
Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko watu wakubwa wote, kwa sababu roho wa Mungu bora alikuwa ndani yake.
kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake. Naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote.
Naye mfalme Dario akaazimu kumweka juu ya ufalme wote, mtumishi wa Mungu. Endelea.
Basi wawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu za kumshtaki Danieli.
Basi mawaziri na maamiri kukatokea watu waanze kumtafuta Danieli, maana Danieli jambo la kwanza alikuwa ni mtumwa, ni mtumwa, na akiwa mtumwa ameingia ufalme wa Wamedi na Wajemi, akaanza kutafutiwa na watu wa Wamedi na Wajemi. Huyu mtumwa sasa atatutawala namna gani? Lazima tutafute mashtaka kwake ili tumwekelee mfalme amtoe kazi. Najua hata dunia hii watu wako hivi. Kuna watu mahali wanafanya kazi, unakuta mtu anafanya kazi na mwenzake anaanza kumtafutia makosa.